Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na msururu wa darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kuwalingania viongozi na wafalme na umara wa zama zake na kuwatumia ujumbe, na aliwatumia takriban viongozi sita, akiwemo An-Najashi, akiwemo Herakl kutoka Rum na An-Najashi kutoka Habasha, akiwemo Kisra kutoka Faris, akiwemo Al-Harith kutoka Sham, akiwemo Haudha kutoka Yamama, na akiwemo Qawqas kama sijakosea, Qawqis, nasema Qawqas toka jana, Muqawqis kutoka Masr, Iskandaria, Alexandria. Kwa hivyo baada alipoingia Madina na aliporudi Madina, Madina ilikuwa sasa washaanza kuishi watu ambao wanadhihirisha Uislamu lakini si Waislamu. Walipoona kwamba Waislamu wanaanza kupata nguvu, wakasema na sisi basi tujiunge. Wazungu wana msemo wanasema, if you can't beat them join them. Wakaamua kujiunga katika dini ya Kiislamu. Uamuzi huo ulikuwa ni uamuzi mbaya. Afadhali wangebakia katika ukafiri kuliko wao kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, kwa sababu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu aliyedhihirisha ukafiri wake na yule ambaye aliyeficha ukafiri wake akadhihirisha Uislamu mbele ya macho Allah, huyu aliyedhihirisha ukafiri ndani na nje ni bora mbele ya macho ya Allah kuliko yule ambaye amedhihirisha ukafiri lakini amedhihirisha Uislamu na ameficha ukafiri. Na hawa wanaitwa munafiqin. Na kwa ushahidi kwamba wao ni waovu zaidi katika moto wa Jahannam, kama vile janna ni darajat, ni daraja, kila unapoenda juu ndo thawabu inakuwa kulingana na thawabu na daraja, ukienda juu inakuwa bora zaidi. Kadhalika katika moto wa Jahannam, kila unapoenda chini ndo adhabu inakuwa ni kali zaidi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha hali ya munafiqina akasema, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na miongoni mwa munafiqin ni Mayahudi ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Madina, wakaamua kujifanya Waislamu, na miongoni mwao alikuwa ni Labid ibn al-A'sam. Wakaja viongozi wa Mayahudi ambao walikuwa ni viongozi wakati wao, lakini walipoingia katika Uislamu kiongozi si mwingine ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada hii sulhul Hudaybiyah, katika mwezi wa Dhulhijja waliporudi na wakaingia katika mwezi wa Muharram, ruasaul Yahud, viongozi wa Mayahudi ambao waliobakia Madina wakadhihirisha Uislamu lakini walikuwa wameficha ukafiri wao, walimkujia munafik mwingine aliyekuwa akiishi zama hizo ambaye pia ni Myahudi akijulikana kwa jina Labid ibn al-A'sam. Labid ibn al-A'sam ni Myahudi ambaye alijifanya kwamba alikuwa Mwislamu na alikuwa ni munafik, na juu yake alikuwa ni sahir, alikuwa ni mwenye kufanya uchawi, juju. Kwa sababu ya hizi shari, na alikuwa akijulikana, walikuja kwake wakamwambia, qalu ya Abal A'sam anta asharu minna waqad saharna Muhammadun fasahara minna ar-rijal wan-nisa falam nasna' shay. Walikuja Mayahudi wakamwambia Labid ibn al-A'sam, hakuna mtu hodari katika uchawi kama wewe. Sisi tumejaribu, lakini wake kwa waume tumroge na tumfanyie sihir, lakini imeshindikana. Emu ujaribu wewe. Na kwa nini ujaribu? Lazima tumshinde. Sasa waona kwamba pia watu wa Maka ameelewana nao. Wale watu ambao walikuwa wakimpiga vita wazi wakimshinda nguvu ni watu wa Maka, na sasa ameelewana nao mpaka sasa amepata fursa kueneza Uislamu kila mahali. Kwa hivyo, wa anta tara atharahu fina Wa khilafahu dinana, waona athari yake na vile alivyo na namna anavyotukhalifu sasa na namna anavyokuwa ni mwenye kutushinda nguvu. Kwa nini usimfanyie sihr yenye nguvu? Wa nahnu naj'alu laka ala dhalika ju'la ala an tasharahu lana sihran yankauh. Akaambia, kwa nini usimfanyie uchawi ambao sisi sote hapa tuliokuwa hapa tutachangisha tukupatie mali unayotaka, tutakufurahisha, lakini mfanyie uchawi ambao itakayomwangusha asiwe ni mwenye kuinuka. Tumejaribu, lakini wake kwa waume, lakini tuona kila tukijaribu inashindikana, na hakuna mtu hodari kama wewe. Fanya, tutakulipa, tutakufurahisha, we mwangushe, mweke chini. Hali kama hii ni vizuri tufahamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema hakuna kitu inaitwa sihr, bali hakuna kitu inaitwa jini, hakuna majini. Majini wako na viumbe viwili ndo watafanywa hisabu zaidi siku ya Kiyama, ambao wamekalifishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kubeba amana ya dini ya Allah. Allah amesema katika kitabu chake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hawa viumbe viwili. Na amana hii ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuibeba dini ya Allah, viumbe walivyopewa waliogopa, wakasema hatutaki, si kwa ujeuri, lakini kwa sababu ya kujihofia. Allah asema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha. Amana hii walipopewa mbingu, beba amana hii, wakasema Allah, hatuwezi. Ardhi ikaambiwa beba amana hii, wakasema ya Allah, hatuwezi. Majabali wakaambia bebeni amana hii, wakasema hatuwezi. Faabaina, wakakataa, an yahmilnaha, waibebe, wakakataa. Washfaqna minha, na kuogopa. Hawakukataa kwa ujeuri kama vile Iblis alipoambiwa sujudu akasema sitaki. Walikataa kwa kujihofia wao. Fahamalaha al-insan, mwanadamu akabeba. Na katika wale ambao waliobeba jukumu hili na wamekalifishwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na katika vitabu vitukufu ni jini na wanadamu. Jini wanatuona na sisi hatuwaoni. Innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum. Allah asema huyu shetani ambaye ni katika jini, kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi, shetani ni katika majini, Iblis ni kutoka majini. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na jamaa zake na kundi lake na kabila lake wanawaona ili hali nyinyi hamuwaoni. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhu, watu wakiingia janna, viumbe wanaoingia janna ni jini na wanadamu. Lakini tukiingia janna, Ibn Abbas asema majini sisi tutaweza kuwaona katika janna, lakini wao hawatuoni. Kwa hivyo nukta hii muhimu lazima ifahamike, majini wako na ni viumbe, bali majini walikuwa wakituogopa sisi wanadamu, lakini walipoona kwamba sisi wanadamu tunawaogopa ndio ikawapatia nguvu juu yetu. Lakini al-asli ni kwamba majini wanaogopa wanadamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fazaduhum rahaqa. Na kuna elimu ambayo inakupatia uwezo wa kuweza kuwasiliana na majini na wanaweza kukuhudumia kwa sababu watu hawaoni. Na ilmu hii inajulikana kama sihr. Na ilmu hii Mayahudi wanamsingizia Nabillahi Suleiman kwa sababu yeye aliweza kucontrol majini. Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia ufalme Nabillahi Suleiman alipoomba habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, akasema ya Allah, nipatie ufalme ambao hakuna atakayekuwa nayo baada yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia uwezo wa kutawala hata majini na upepo ikienda kwa amri yake. Allah asema katika suratu Saba, Walisulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah alimpatia Nabillahi Suleiman kuweza kwenda kuamrisha upepo iende na kurudi. Wa arsalna lahu aina alqitr wa min aljinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbi. Na katika wale ambao walikuwa na uwezo juu yao ni majini ambao walikuwa wakifanya mbele yake, lakini kwa idhni ya nani? Biidhni rabbi. Ni vizuri hii nukta biidhni rabbi tuikumbuke. Alipokufa Nabillahi Suleiman, watu wake Banu Israili wakataka kujua Nabillahi Suleiman aliweza kutawala vipi majini. Mashaitani wakaeka ilmu ya sihri chini ya kiti chake cha ufalme. Wakasema ukitaka kutucontrol tumia elimu aliyokuwa akitumia Nabillahi Suleiman. Alikuwa akitucontrol kwa elimu hii, tulikuwa tukiweza kumhudumia kwa elimu hii. Wakiangalia wakafikiri kwamba Nabillahi Suleiman alikuwa akitumia ilmu ya sihr. Allah subhanahu wa ta'ala mtetea mtume wake asema, wama kafara Suleimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Kwa hivyo hii ni ilmu shetani walifundisha wanadamu, wakawaambia mukitaka kuwasiliana na sisi, mukitaka tuwahudumie, tumieni elimu hii. Na ilmu hii hujulikana kama ilmu sihr. Na hakuna viumbe hodari katika sihr kama Mayahudi, wao ndio wanaongoza. Hii tunaziona hizi Afrika hapa, katika bara la Afrika ni is nothing compared to Mayahudi wanaojua, kwa sababu wao ndo wanati, wao ndo wenyeji, wao ndo maalim. Na huyu Labid ibn al-A'sam katika Mayahudi wa Madina hakuna aliongoza katika uchawi kama yeye. Wakamwambia, sikiza, elimu yako, wa anta asharu minna, wakasema anta asharu minna, hakuna mchawi mkubwa kama wewe. Kwa hivyo tutakuomba tangulia, tufanyie kazi. Labid ibn al-A'sam akatafuta athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mchawi hawezi kukufanyia sihir mpaka apate athari yako, ima nyele yako ama nguo yako ya ndani, kitu yenye majasho yako ama picha yako, anything to do with you lazima apate, ili sihiri iwe na nguvu. Labid ibn al-A'sam akafanya bidii kutafuta kichana aliyekuwa akitumia nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na kichana, mtu anapojichana hasatan ikiwa na nyele laini, saa zingine nyele hungoka ikafuata zile athari za nyele zikabakia katika kile kichana. Faamida Labid ibn al-A'sam ila mushtin wa mushata, akaenda akatafuta kichana cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaichukua, na ilikuwa iko na nyele zake, athari yake. Na hivi ndo walivyo, imma nyele ama kucha ama mavazi ya ndani ama mahali ukipita mahali umekanyaga nyayo yako, lazima upate athari yako, ili sihiri iwe na nguvu zaidi. Na hapa pia kuna nukta muhimu nataka kueleza. Hii sihiri alifanyiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wakisikia hivi wanaona kwamba hii haingii akili, bali ikawapelekea mpaka kupinga ahadith sahihi, wakisema haikubaliki, hii inashukisha hadhi na cheo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi afanyiwe sihiri? Lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, hao walitaka mtume awe mgonjwa afe ama awe mwandazimu azungumze maneno ambaye haipo, lakini Allah aliweka athari, aliruhusu ile sihiri ifanyike. Wama hum bidarina bihi min ahadin illa biidhnillah. Allah akatoa idhn, lakini idhn aliyotoa hakuruhusu ifike kiwango aliyotaka. Allah aliizuia, Akaruhusu athari yake iwe mpaka sehemu fulani, lakini isimpelekee mpaka mtume kuwa kama mwandazimu kuchanganyikiwa. Kwa nini? Kwa rahma ya Allah, ili mtu katika umma wake akipatikana na sihir atumie dawa aliyepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna dawa atapewa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii sihir ilifanyika na ilimpata ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sihir haifanyiki ila kwa idhni ya Allah, na Allah akaidhini, lakini idhni ya Allah ilitoka kwa kiwango fulani, isifike kiwango aliyokuwa akitaka nani? Mayahudi. Qala fa'aqada fihi uqdan. Labid ibn al-A'sam alipopata nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqada uqdan, akafunga fundo, na hivi ndo walivyo wakifunga fundo hivi. Qala fa'aqada fihi uqdan wa tafala fihi taflan. Sisi tukisema ama tukitaka kufanya jambo tunasema bismillah, sio? Wao huita jini, wao huwa ni wenye kuita jini ya mashaitani, majina ya mashaitani ambao wanaotaka wasaidie, wakisema hii tafl au nafth. Tafl ima ikiwa na mate au nafth bila mate, wakifunga uqad, wakifunga not hivi. Na dawa ya sihir ni athari ile, kile kilichofungwa kufunguliwa kwa jina la Allah. Imefungwa kwa jina la shetani, dawa yake hata mtu akiwa mwandazimu unachukua bismillahir rahmanir rahim, ukifungua hivyo ile sihiri inaisha, haitaki mambo mengi. Wakachukua nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kufunga fundo, wakawa ni wenye kupuliza. Kisha akaweka chini ya jiwe karibu, wakaweka katika sehemu ya kisima kilichokauka. Na hii ndo siri yao. Wakishafanya sihir, wakifunga fundo, wanakuwa ni wenye kuita kufunga kwa jina la mashaitani ama yule shaitani ambaye wanaotaka wamsaidie, kisha wanaizika ama wanapeleka mahali ambapo watu hawafiki. So akatafuta mahali ambapo watu hawaendi. Na sehemu gani? Akatafuta kisima kilichokauka ambapo watu hawachukui maji tena kutoka hapo. Na kisima hicho ilikuwa imekauka, walikuwa wakitupa uchafu ndani, bali wale wanawake walikuwa wakitumia damu zao na uchafu ya haidh walikuwa wakikunja kunja, ilikuwa ni dumping site ikitiwa hapo. Sasa hapa hakuna mtu atakwenda. Ndio maana watu hawa wenye kufanya sihir hufanya wakati wa usiku, sahar, wakati wa suhur, kisha wakizika wanaenda kufanya katika giza na wakipeleka katika sehemu ambapo watu hawafiki, ima baharini au kaburini au misituni au mahali ambapo hakuna mtu. Akatafuta kisima bi'r, na kisima hicho akaweka chini ya jiwe nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, sihir hii alikuwa na hii sihiri imempata, walifunga nywele yake kwa muda miezi 6, 6 months. Lakini athari yake ilianza taratibu taratibu ikamwathiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ulama kwamba falabitha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 6 ashhur, 6 months. Wa maridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maradhan shadida, akaanza kuwa mgonjwa, hafahamu kwa nini ni mgonjwa. Wa ukhidha anin nisai wa anit ta'ami wa anil sharab, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haezi kustarehe na wake zake, haezi kula vile inavyokuwa kawaida, wala haezi kunywa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alidhibiti ile sihiri isifike kwa ulimi, asije akasema kwamba Allah amesema kitu ili hali Allah hajasema.
Ikawa athari iko kwa wake zake, haizi kuwaendea wake zake, nafikiri mwafahamu. Ikamwendea mpaka katika tumbo yake haizi kula, mpaka haizi kunywa. Lakini Allah alilinda viungo vitatu. Alilinda moyo wake usibadilike, asije akamkufuru Mwenyezi Mungu. Allah alilinda ulimi wake asije akasema Allah amesema hivi, wahi imeshuka, ile hali haijashuka. Allah alimhifadhi, hakuruhusu sihiri ifike hapo. Allah akalinda kichwa chake, japokuwa Rasul anaona vitu amefanya ile hali hajafanya, lakini hakufika kiwango cha kuwa mwandazimu au mwenda wazimu. Katika hali ya hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Aisha radhiyallahu anha asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi, chakula ni shida, kunywa ni shida, kuendea wake zake ni shida. Akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hii si kawaida. Ilikuwa kwa muda miezi 6 na ikawa inaongezeka athari yake kila siku, kwa sababu hamu yao ilikuwa mpaka afe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ya 40 ya mwisho, katika mwezi wa mwisho, hapo ndo athari ikawa na nguvu na maradhi yake ikazidi, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mpaka usiku moja alikuwa pamoja na Aisha, asema Aisha radhiyallahu anha, mpaka ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafikiria akisema, nileteni nioge, akifikiria kwamba amestarehe na wake zake, ataka kuoga janaba, ambie huku starehe na wake zako, huku lala na sisi. Hapo ar-Rasul akajua kuna shida, akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, daa. Aisha radhiyallahu anha asema hatta idha kana dhata yawmin au dhata laylatin indi, mpaka siku moja alikuwa katika usiku wangu, alikuwa bado Mtume sallam na maradhi na shida na sihra aliyofanyiwa, alikuwa akizunguka na wake zake, kwa wake zake. Asema mpaka usiku wangu siku moja alikuwa yuko kwangu katika zama yangu na usiku wangu, daa Allah, akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Thumma daa Allah, akamwomba Mwenyezi Mungu. Thumma daa, akamwomba Mwenyezi Mungu. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa anataka kitu alikuwa akirudia mara tatu. Akitaka janna yauliza mara tatu. Akitaka Allah mlinde na moto wa jahannam akiuliza mara tatu. Ikiwa kuna kitu zito alikuwa akirudia mara tatu. Akamwomba Allah, akamwomba tena, thumma daa, akamwomba tena. Kisha katika hali kama hiyo wakashuka malaika wawili, na hao ni katika malaika wakubwa. Akashuka Jibril na Mikail. Mikail, Jibril ni wa wahi, Mikail ni wa mvua. Ahsante, jazakallah. Wakashuka malaika hawa wawili. Allah akamuonesha kuna nini, uzito uko wapi. Na jinsi Allah alimuonyesha ni kwamba Jibril na Mikail walianza kuzungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiulizana maswali. Mikail amuuliza Jibril, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua shida iko wapi, akasema ya Aisha, asha'arti anna Allah aftani fima staftaituhu fihi, huoni kwamba Allah amenifafanulia na amenikashifia na akanionyesha uzito uko wapi? Na hivi ndo alivyo pia hali ya mu'min anayefanywa sihra, muombe Mwenyezi Mungu amuoneshe uzito uko wapi, Allah atamuonesha. Qala atani rajulani huma Jibril wa Mikail, wamenijia malaika wanaume wawili, lakini ni malaika wawili wamekuja Jibril na Mikail katika sura wanadamu. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijli, Jibril mmoja akakaa kwa kichwa changu na mwingine akakaa katika miguu yangu. Faqala ahaduhuma li sahibi, sasa mmoja mwambia mwenzake, Ma waja'u rajul, ana nini huyu mtu, mbona yuko hivi, si kawaida yake. Faqala matbub ay mashur, amefanywa sihir. Malaika mwingine amjibu, ima Jibril ndo anajibu ama Mikail. So tuseme Mikail ndo anamuuliza Jibril, ana nini, si kawaida yake Muhammad kwa hivi sallallahu alaihi wasallam. Akajibu akasema matbub ay mashur, amefanywa sihir. Akauliza man tabbahu, nani aliyemfanya sihir? Qala Labid ibn al-A'sam, yeye ndo sahir aliyefanya sihiri hii. Ni Mslamu, lakini hakuwa Mslamu, amedhihirisha Uislamu na ndani ana kafiri. Qala fi ayi shay, ametumia nini kufanya sihr? Na hapa ni dalili ya kwamba ili sihiri iwe na athari, wanakuwa ni wenye kupata vitu vako, kucha yako, nyele yako, jino lako, nguo yako, nyayo mahali uliposimama, athari yako, footprint yako, picha yako. Siku hizi wanatumia picha pia, wanachukua. Qala fi ayi shay, alipata nini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia kufanya naye sihir? Qala fi mushtin wa mushata, alipata kichana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ilikuwa na nyele yake. Qala wa ainahu, hapa pia ishara, hao wenye kufanya sihir lazima waifiche mahali hiyo sihir waliotumia. Qala fi bi'ri Dharwan, wameitumia katika bi'r, katika sehemu ambapo ilikuwa ni kisima kilichokauka na watu walikuwa wakitumia kama pipa, wakitupa uchafu, wanawake ile damu ya haidh. Wakati huo kulikuwa hakuna pamba, ile wanaotumia uchafu wanaosafisha wanatia pale. Sasa watu walikuwa hawaendi pale, lakini suhara ni watu wachafu, wanaenda pale ambapo mashaitani anawaambia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamweleza Aisha, nishajua niko na nini, nimefanywa sihir na nishajua ni nani aliyenifanyia, ni Labid ibn al-A'sam ambaye ajifanya ni Mslamu, yusali msikitini pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akija Ijumaa akisikiza khutba zake, lakini ni munafiq, bali ni sahir, ni kafir, ni mushrik. Yeye ndo aliyefanya, na najua ametumia nini, amepata kichana changu kilichokuwa na nyele yangu, na najua ameiweka wapi, ameitumbukiza ndani ya kisima. Kwa hivyo tufanyeje? Twendeni tukatoe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaita masahaba, akawaambia kwamba kuna hili limetokezea. Akawa ni mwenye kumwambia Aisha, ya Aisha, hadhihi albi'ru allati urituha kaanna ma'ahu nuqa'a alhinna wa kaanna nakhlaha ru'usu shayatin, ambaye hii ndo kisima nilikuwa nimeonyeshwa, na ukiangalia hiki kisima ilikuwa na maji ambayo imekaa na yanuka ile maji, na rangi yake imebadilika mpaka imekuwa rangi ya hinna. Hinna mwajua sio? Rangi ya hinna. Wa kaanna nakhlaha ru'usu shayatin, na miti ya mitende iliyokuwa karibu na hiki kisima kilichokauka inafanana vichwa vya shetani vile inavyotishia. Akawatuma masahabi waende waitoe, bali katika riwaya akawaambia masahaba waende baada hapo waizike hiyo sehemu, wasitie sihiri nyingine ya mtu yoyote. Akamwamrisha Ammar ibn Yasir pamoja na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakatumwa waende katika hiyo kisima na waizibe, waizike. Saa zingine kisima humwagiwa vitu ifinike. Athari ilipopatikana, suluhisho ikapatikana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapona. Na sihiri ni hivyo, wanaifunga kwa jina la shetani, na huyo shetani amwambia ukitaka nikusaidie lazima mkufuru Mwenyezi Mungu. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Shetani hawa hawamsaidii mwenye kufanya sihiri mpaka afanye kufru, Na kufru huja katika sampuli mbili. Saa zingine wanaambia chukua mashaf kanyaga. Saa zingine wanaambia tafuta damu ya mwanamke haidh ile inayotoka katika uchi wake katika siku zake, chukua andika bismillahir rahman, jina la Allah, tumia Qur'an. Saa zingine wanaambia ukitaka kuswali nenda tawadha, tumia mkojo utawadhe nayo. Hivi ndo walivyo. Na ukitaka kujua zaidi juu ya wachawi na vile wanavyofanya kazi, kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu, kuna mchawi mmoja aliyekuwa Yemen aliyemtubia Mwenyezi Mungu, akaeleza namna walivyokuwa wakifanya sihir na namna mashaitani walivyokuwa wakiamrisha. Saa zingine wakiambia nendeni, nendeni katika makaburi mufukue mukule nyama ya maiti. Idhlal, nenda msikitini lakini usitawadhe, kaa msikitini siku nzima bila udhu. Hivi ndo walivyo maisha, unyonge na idhlal. Na pesa wakipata, hiyo pesa inaisha haraka. Ataambia hiyo pesa nunua naye mbuzi, kondoo. Yule hamtakia awe tajiri. Huyu jini na shetani. Si amwabudu Mwenyezi Mungu aishe. Wallahi Mwenyezi Mungu akimwelekea hatapata idhlal, atapata maisha ya raha. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah asema ukiniamini mimi na ukafanya amali nzuri vile ninavyotaka, nitakupa maisha mazuri. Tofauti na sheitani, ukimwamini akudhalilisha, akutesa, akwambia ufanye vitu ambavyo nafsi yako haijazoea, kwani we ni mnyama mpaka ule maiti? Hivi ndo walivyo maashara almuslimin. Na wakitaka wakuhudumie lazima ufanye ukafiri, uchukue mbuzi umchinjie, atakwambia tafuta kuku mweusi uchinje, na ukitaja jina langu usitaje jina ya Mwenyezi Mungu, wa hakadha. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipona bila hiyo nyele kutolewa. Lakini dawa ya sihr kama imefungwa ifunguliwe kwa jina ya Allah, bismillahir rahmanir rahim. Na kama ni mahali imeandikwa jina la mtu wino, wachukua maji wasomea Qur'ani, kisha ile maji ya Qur'ani ndo unaosha ile ink, mtu yapona. Kama ni fundo waifundua, bismillahir rahmanir rahim, ukisoma Ayatul Kursi au qul ya ayyuhal kafirun au qul huwallahu ahad. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakutoa nyele yake kwa sababu alipona. Akaamrisha masahaba waizike. Walipokuwa akizika, akawa ni mwenye kuambiwa na Aisha, ya Rasulullah, afala stakhrajtahu, kwa nini hukuitoa ile nyele tuifungue fungue? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia sina haja, waqad afani Allahu fakarihtu an uthira ala an-nasi fihi sharra. Asema Allah ameniponesha, sitaki kuambia watu toeni, kuna mtu amenifanyia sihir. Watu watataka kujua ni nani, na wakimjua wataenda kumpiga na kumua, na italeta fitna, na wengine wanafikiria ni Mwislamu, wengine wataanza kumtetea kutoka kabila lake, italeta fitna baina ya Waislamu. Maadamu Allah amenipa afya, hakuna haja ya kufuatiliza. Na hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asijalie ukifanyiwa sihir, ukipata afya, wewe jikinge, usitake kujua ni nani amekufanyia, kwa sababu itakukula kichwa na huenda ikaleta fitna zaidi. Na katika mambo ambayo yanayohuzunisha, jini anapoingia na baada ya sihra kishaingia katika mwili wa mwanadamu, baadhi ya watu huuliza nani amekutuma? Yule jini anasema fulani, shangazi yako, mother in law wako, ndugu yako, ili hali ni uongo. Yeye ni muongo, vipi utamwamini huyu? Asema yule jini amezungumza. Wallahi hii si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye aslan ni muongo na hamu yake ni watu wazidi kutetana. Kisha unaona mtu anamwamini yule jini, asema huone jini alitamka. Maashara almuslimin, alipona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia nini? Alipona kupitia sura mbili. Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu asema Ama kabla Uqba ibn Amir, Zaid ibn Arqam asema sahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun min al-yahud, kuna mtu katika Mayahudi alimfanya sihiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, fashtaka, akawa mgonjwa. Faatahu Jibril salawatullahi alayhi bilmuawidhatayn, Jibril ndo akashuka na muawidhatain ambao ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbi nas. Sababu ya hizi sura mbili kushuka, au wakati hizi sura mbili zilishuka, ilishuka baada mtume kufanyiwa sihri, ikashuka kama dawa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema juu ya hizi sura mbili aliposhukishiwa, asema kama ilivyokuja katika hadith fi Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, unzilat alayya suratani fata'awadhu bihin fa innahu lam yata'awadh bimithlihin. Asema nimeshukishiwa sura hizi mbili, tumieni hizi mbili, sura mbili kujilinda nayo kutokana na majini na mashaitani. Kwa hakika hautatumia njia bora ya kujilinda na athari za shetani na majini na sihri kama kutumia hizi sura mbili. The best way ya kujilinda na sihri ni hizi sura mbili. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu lam yuta'awadh bimithlihin, hakuna njia mtu aweza kutumia kujitibu au kujilinda na kuomba kinga kwa Allah kama vile kutumia hizi sura mbili. Ndio maana tukilala tusoma hizi sura mbili pamoja na qul huwallahu ahad. Ndio maana kila swala ukimaliza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambie tusome Ayatul Kursi na qul huwallahu ahad na hizi muawidhatain mbili, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hakuna njia kubwa ya kujilinda kutokana na vitu na mashari kama hizi sura mbili. Kwa ushahidi nyingi. Kwa nini tutakana tusome hii sura? Kwa sababu ndo njia bora ya kujilinda nayo. Nataka nichukue muda hii kidogo nieleze umuhimu wa hizi sura mbili. Wakati hauruhusu, lakini nitaeleza mambo kadhaa. Ya kwanza ni kwamba hakuna njia bora ya kuomba ulinzi wa Allah akulinde, kumuuliza Allah akulinde kama hii sura. Qul, sema, a'udhu, naomba Allah anilinde, birabbin nas, kutokana naye ni Mola wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwenye kuabudiwa na watu. Kisha min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, kisha inakuja min aljinnati. Jamani, hamjui suratu Nas? Mbona mwantia wasiwasi? Min aljinnati wannas. Kisha imekuja kabla yake sura makhsusi inayozungumzia juu ya wachawi, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati. Naffathati ni wanawake wenye kufanya sihir, fil uqad, wanaotumia uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Hapa tupata faida, hakuna anayekufanyia sihiri ila amekufanyia uhasidi. Mtu hakufanyia sihiri ila amekufanya nini? Hasidi. Kama mtu hana chuki na yeye, kwa nini akufanyia sihiri? Ndipo Allah akasema baada ya sihr na nafathat akaongeza hasidin idha hasad. Mtu yoyote anayekufanyia sihir amekufanyia uhasidi kabla hajakufanyia sihir. Na hii ndio shida ya Mayahudi, walimfanyia uhasidi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, hizi sura mbili ni sura ndogo sana, lakini kazi yake ni kubwa sana. Ndipo tutakana tusome baada ya kila swala. Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, hadith fi Jami' Tirmidhi, asema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqra bilmuawwidhatayn fi duburi kulli salati, aliniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam nisome hizi sura mbili baada ya kila swala.
Ukimaliza subhanallah, ukimaliza astaghfirullah, subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, soma ayatul kursi, qul huwallahu ahad na qul hizi muawidhatain, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas, baada kila swala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma sura hii kabla hajalala kila usiku. Qala kana sallallahu alayhi wasallam idha awa ila firashi kulla layla jamaa kaffayhi, kila usiku kabla hajalala anakusanya mikono yake, thumma nafatha fihima, akipuliza ndani yake, faqaraa qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbi nnas. Akishafanya hivyo, thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhi wama aqbala min jasadi wa yaf'alu dhalika thalatha marrat. Akisoma akianza na kichwa, uso, mbele ya mwili wake, kisha akimalizia tena mara ya pili, akianza na kichwa, kisha uso, kisha mwili wake. Mara ya tatu akianza na kichwa, kisha uso, kisha mwili wake, kisha kimaliza. Thalatha marat. Sasa hii sura ukiangalia kwa siku, kama utasoma kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul a'udhu rabbil falaq utasoma mara ngapi? 5 kwa 3 ni ngapi hizo? Mara ngapi? 15. No, ukiwa soma mara moja moja, mara moja baada ya kila swala, 5 plus 3 ngapi hizo? 8. Lakini pia watakana usome asubuhi na jioni katika adhkaru sabah na adhkaru masa. Kwa hivyo salati al-maghrib usisome qul a'udhu birabbil falaq mara moja, soma mara ngapi? Qul a'udhu birabbin nas mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo qul a'udhu birabbin nas ikiwa alfajiri ni mara tatu, dhuhuri mara moja, asri mara moja, maghrib mara tatu, isha mara moja, ukilala mara tatu. Kwa siku wasoma qul a'udhu birabbil falaq mara ngapi? 12. Iko katika maghrib na isha, tumeichanganyisha, sivyo? Bali namalizia kwa umuhimu wa suratu qul a'udhu rabbil falaq na qul a'udhu rabbin nas na qul huwallahu ahad. Uqba ibn Amir asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha usiku ukifika soma hizi sura, Allah kulinde na kuhifadhi. Akasema ala uallimuka khaira thalathi suwarin unzilat fi at-taurati wal-injili waz-zabur wal-furqan al-azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini nisikufundishe sura ambayo imeshuka katika, haijawahi kushuka mfano wake katika Taurat, na haijawahi kushuka mfano wake katika Injili, haijawahi kushuka mfano wake katika Zabur, na haijawahi kushuka mfano wake katika Al-Furqan Al-Azim. Qultu bala ja'alani Allahu fidaka, asema tayari ya Rasulullah, bila shaka nifundishe. Qala faqra'ani faaqra'ani, akanisomea qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Uqba, na hii inaenda kwangu na kwako, ya Uqba la tansahun, usiwahi kuyasahau, wala tabit lailatan hatta taqra'un, na wala usiwahi kulala usiku bila kuisoma hizi sura. Qala Uqba fama nasituhunna qattun mundhu qala la tansahun wama bittu laylatun qatt hatta aqra'ahun, asema sijawahi kusahau toka Mtume aliniambia shikamana nao usisahau, na sijawahi kulala bila kusoma hizi sura. Ahadithi ni nyingi, na hii labda yaweza kuwa ni maudhui ya khutba, lakini nafikiri tushajua umuhimu wa hizi sura mbili. Sawa. Sasa ikaja Labid ibn al-A'sam amfanye nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwacha, hakumfanya lolote, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, asema alipouliza Ibn Shihab az-Zuhri, a'la man sahara min ahli al-ahd qatal? Qala balaghna anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qad suni'a lahu dhalik falam yaqtul man sana'ahu wa kana min ahli alkitab. Asema hakumua wala hakumfanya lolote, alimwacha. Kwa nini Mtume hakumua, alimwacha? Al-Imam Hafidh Ibn Hajar asema wa innama lam yaqtul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Labid ibn al-A'sam li'annahu kana la yantaqimu li nafsihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwacha Labid ibn al-A'sam kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake Mtume akifanywa shida yeye alikuwa halipizi. Kawaida yake akikosewa yeye mwenyewe alikuwa halipizi, la yantaqimu li nafsi. Lakini angekuwa Labid ibn al-A'sam amemfanyia hiyo kosa Mwislamu mwingine ama amedhuru Waislamu, hangemwacha. Na la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha kwa sababu alidhihirisha Uislamu, na lau angekuwa ni mwenye kuuawa ingeleta fitna na kabila yake wangesema kwa nini unaua mtu wetu na ni Mwislamu. Njia bora ya mtu aliyefanyiwa sihir kujitibu ni njia aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati mbaya nishapata kesi ya mwanamke ambaye mtoto wake amefanyiwa sihir, akaona kwamba dawa ya sihir ni sihir, bali kuna kauli ya watu wanasema wewe kwenda kwa sihir, kwenda kwa mganga kufanya sihir haifai, lakini ikiwa umefanyiwa kwenda kutafuta dawa inaruhusiwa. Kuna watu wanaamini hivyo, lakini hivyo si sawa. Bali namjua mwanamke mmoja aliyefanyiwa sihiri mtoto wake, akaenda kwa msahira mwanamke aweze kumtibu, na yule mtoto akazidi kwa mgonjwa. Sasa huyu mwanamke amemkufuru Mwenyezi Mungu, na asipomtubia Mwenyezi Mungu atakufa katika mila ya ukafiri. Kwa mtu yoyote ambaye ataka kinga, hakuna kinga nzuri kama hizi sura mbili. Ataka ulinzi kutoka Allah, soma baada ya kila swala, soma jioni na asubuhi, soma unapolala. Na ukitaka dawa, hizi hizi sura mbili ni dawa. Rudia we mwenyewe, jisomee, jisomee, Allah atakupa dawa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyefanya sihir Mwenyezi Mungu ampe afya, kila mwenye kufanya sihir Mwenyezi Mungu aondoshe. Ikiwa Mwenyezi Mungu hawaongozi, Mwenyezi Mungu awaangamize. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na maafa ya sihir. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake, kila aliyekuwa mgonjwa na ana taabu na amefanywa sihir, Mwenyezi Mungu ampatie afya. Ikiwa ni maradhi kwa mwili, Allah mbadilishie ampe afya. Ikiwa ni uandazimu katika akili, Allah amrudishie ufahamu. Ikiwa amefungiwa katika mambo yake na mke wake, Mwenyezi Mungu amrudishie nguvu zake. Ikiwa athari imekuja katika kutafuta riziki yake, Mwenyezi Mungu amsahalishie apate riziki yake. Ikiwa imemwathiri sihir kwa njia yote, Mwenyezi Mungu aondoshe. Allahumma shfina washfi jamia mardha almuslimin. Allahumma shfina washfi jamia mardha almuslimin. Allahumma shfina washfi jamia mardha almuslimin. Allahumma rabban nas adhhib alba's washfi anta ash-shafi washfi anta ash-shafi washfi anta ash-shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyana wa yashfiyahum. Allahumma ashfina washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma ashfina washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma man arada bina wa bil muslimina su'an Allahumma rudda kaydahu fi nahrihi. Allahumma rudda kaydahu fi nahrihi. Allahumma rudda kaydahu fi nahrihi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahdi qulubana washrah sudurana wayassir umurana wafarrij humumana ونفس كروبنا واقض ديوننا واصلح حالنا واصلح أزواجنا واصلح ذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.